Davido amekuwa kimya kwenye social media kwa kipindi kirefu, miezi takriban 4 sasa hivi hajasema chochote, lakini haimaanishi kwamba harakati haziendelei. Yupo nchini Marekani ambapo alikwenda mwezi kama mmoja uliopita, huko anafanya mambo mbalimbali, lakini miongoni mwa anachokifanya ni kurekodi muziki, na kikubwa kilichotangazwa sasa hivi kupitia page ya producer Nguli ambaye ametengeneza hit single nyingi sana za wasanii wa Marekani, Scott Storch, ni kwamba Davido amerekodi ngoma na Scott, na ngoma hii kwa mujibu wa producer huyo ni kwamba ni moto kuotea mbali. Kupitia page ya Instagram ya Scott Storch amepost picha akiwa na Davido studio, halafu akaandika "Incredible session with Davido, big tune", kwamba ilikuwa ni session fulani, yani session kwa maana ya kurekodi na kutengeneza mziki ambayo imekuwa amazing, imekuwa nzuri, yani ya kufurahisha, na kwamba ngoma inayokuja itakuwa ni ngoma kubwa, au sio? Yani big tune. Ndio maana ameandika hivi. Na kiukweli Davido kuweza kumpata producer huyu ambaye anasifika sana Marekani na duniani kwa ujumla kwa kutengeneza hit single nyingi ni kitu kikubwa sana katika career yake, katika muziki wake, kwa sababu anakuwa mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao nawafahamu mimi wamewahi kurekodi na Scott Storch. Na so far mimi kwa knowledge yangu ni kwamba simfahamu msanii mwingine yote wa Afrika ambaye amerekodi na Scott Storch, yani kutoka straight Afrika kwenda kufanya na producer huyu Marekani. Ni Davido pekee ndo nimeona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na ndio maana hata kwenye peji hii hapa ya Scott Storch watu kibao wamempongeza Davido kwa hatua hiyo. Na Davido yeye hajasema kitu, siku hizi hasemi chochote kiukweli. Ni Scott mwenyewe ndiye aliyepost. Kwa hiyo inaonesha ni namna gani ambavyo Wamarekani wanamchukulia kwa uzito. Kwa wewe ambaye pengine unamsikia kwa mara ya kwanza leo Scott Storch, nataka nikwambie tu kwamba ametengeneza nyimbo nyingi sana ambazo unazifahamu. Kwa mfano ngoma ya 50 Cent Candy Shop, ameitengeneza yeye. Make It Rain yake Fat Joe na Lil Wayne ameitengeneza yeye Scott Storch. Baby Boy, Naughty Girl yake Beyonce ametengeneza yeye. Nyimbo nyingi sana, Gimme That yake Chris Brown, na hits nyingi sana za wasanii wa Marekani. Yani katalogi yake kuwa una scroll hivi ni mpaka mkono unachoka kwa sababu ni nyingi sana. Unaona, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Scott kuweza kutengeneza ngoma ya Davido. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.